Mwanamke anaponyonyesha, mwili wake unatoa homoni inayoitwa prolactin ambayo inasaidia kutoa maziwa na inasaidia pia kuzuia yai la uzazi kutolewa. Kwa sababu inazuia yai kutolewa, inaweza kupunguza uwezekano wa kushika mimba. Lakini hii haina maana haiwezekani. Ili usipate mimba unaponyonyesha, yapo masharti matatu unayopaswa kutimiza. Ya kwanza, inafaa zaidi njia hii katika kipindi cha miezi 6 ya mwanzo, kipindi ambacho mtoto ananyonya maziwa ya mama pekee. Mbili, nyonyesha mtoto kila anapohitaji usiku na mchana na hakikisha kuwa hakai muda mrefu sana bila kunyonyesha. Tatu, hakikisha damu ya hedhi haijaanza kutoka. Kama imeanza, ni vizuri kutumia njia nyingine ya kupanga uzazi. Sasa ni muhimu utimize masharti haya yote matatu, la sivyo utapata ujauzito. Kama haunyonyeshi mara kwa mara, hasa kwa kina mama wanaoshinda makazini, ni vizuri kutumia njia nyingine kwa sababu ufanisi wake unapungua. Kama mtoto ameanza kupewa vyakula vingine baada ya miezi 6, tumia njia nyingine pia, kwa sababu la sivyo utapata ujauzito. Kwa hiyo njia ya kunyonyesha haina ufanisi wa 100% ya kuzuia ujauzito. Kwa hiyo inabidi ujue hilo. Kama umeamua kuitumia, fuata masharti yake ili kuongeza ufanisi. Nyonyesha maziwa ya mama pekee usiku na mchana na hakikisha damu yako haijarudi. Ukifanya hivyo, basi utakuwa umekaa sawa na hutapata ujauzito.